Katika haya magrupu yote mawili ni yupi ambaye anaweza akatusumbua zaidi endapo tunakutana naye ama hatukutani naye, jumla ya mataifa yote ambayo yanacheza michuano hii?
Au kwenye haya mashindano sasa hizi, kwa sababu ni ya CECAFA unajua.
Ndio.
Yaani hapo tunatafuta timu mbili ambazo zitaenda kwenye mashindano ya under 20 ya AFCON, si ndio?
Sahihi.
Kwa hiyo mshindi atakayeongoza kundi A mwenye points nyingi ndo atakuwa ataungana na kundi B. Kwa hiyo maana yake hapo sisi tunachopaswa kukifanya ni kukusanya alama nyingi zaidi, lakini kwa bahati mbaya mchezo wetu wa kwanza tulianza kwa kupoteza.
Ni kusanya alama.
Kwa hiyo ukiangalia wapinzani ambao wamebaki, kuna Rwanda, si ndio? Alafu kuna Sudani. Yes, ukiangalia na Djibouti tumeshamalizana naye na Kenya.
Na Djibouti.
Kwa hiyo tumebakiza mechi mbili. Ukiangalia tu maana yake inabidi upate pointi zote sita tena hapo. Kwa Sudani
Huku ukiwa unamwombea mabaya Kenya.
Kenya naye maana yake adondoshe hata kwa sare ama kwa nini. Ni ngumu bado. Mchezo wa kwanza ulitutibua, lakini ulitupa picha kwamba ni namna gani ambavyo tulikutana na mpinzani ambaye ana ubora. Ukiangalia Kenya, ukiangalia Uganda, wako very serious kwenye kuwa na wachezaji vijana wengi. Ukiangalia kama Uganda wana mashindano yao kabisa yale ya wanafunzi yale ambayo yanaibua wachezaji wengi sana ambao unakuta mpaka wanakuja kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wenzetu kidogo kuna namna ambavyo wana tabia endelevu, kwa sababu hayo mashindano ya mashuleni hayo hata sisi huku tunayo. Yale ya UMISETA.
Umeseta.
Yes. UMISETA tushacheza huku, lakini unaona baada ya kuisha tu hamna kitu kinachoendelea. Lakini wenzetu wanaweza kuwa na hizo program, lakini wakanyofoa wachezaji na kuingiza sehemu ambazo mwisho wa siku unaona Uganda wanakuja kucheza sio ile tena ambayo ina majina makubwa, lakini vijana wadogo ambao wametoka chini. Kwa hiyo